Mimi nafikiri kama nilivyojitambulisha, nilisema ni SP Nicholas Bula, ni msaidizi wa Bwana Jela ambaye mko gereza hapa, ambaye ni afande Kaliamwe, amedelegate kwamba niwapokee.
Yeah, basi yeah.
Na kuna mkuu wa gereza la wanawake na yeye yuko hapa, na yeye ndio gereza lake, lakini tutakuwa pamoja kwa sababu tumeshafika hapa wote.
Sawa. Hizi zawadi ulizoziona zimetoka kwa washiriki wa Kagera Women Awards, kwa maana kamati nzima iliona ni vizuri ifanye jambo kwenye jamii kuelekea kwenye tuzo ya wanawake ambayo itafanyika Jumamosi ya mwisho wa mwaka.
Ndio. Ndio.
Lakini katika hilo sisi waandaaji tulijaribu kuwashirikisha na wadau mbalimbali ambao kwa kila mtu ametoa mchango.
Ndio. Ndio.
Kuna watu binafsi wametoa michango tofauti tofauti ya kununua taulo za kike, kununua mikate, kununua sabuni.
Ndio.
Kwa hiyo kwa pamoja tumeviunganisha na tutakuja kuvikabidhi hapa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na nafikiri estimate ya vitu ambavyo sio vitu vingi, lakini sio nani, si haba, ni takriban shilingi 700,000 ambazo zimekuja hapa.
Ndio. Ndio, sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana wadau mbalimbali ambao wametoa, lakini bado wengine wakiendelea kutoa tutavichukua, tutavileta tena hata baada ya shughuli nzima ya tuzo, kwa sababu watu wengine wamepata taarifa leo, wanaonyesha kabisa wanataka kusaidia.
Okay, basi tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Ndio. Ndio. Aha. Basi. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa pamoja tunasema asante sana kwa kukubali, tuliandika barua na sasa tunaomba sasa turuhusu tu.
Ndio. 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 Basi.
Yeah. Kwa sababu hii issue ni ya wanawake. Na wanawake ni ukiangalia kwenye magereza wako wachache sana. Kwa hiyo kwa wanawake ukiwa wachache, tukiwaonyesha tumetoa tendo la imani na watu wakaona, basi nafikiri huku mitaani shughuli zitapungua za kufanya uhalifu au kuja kwenye maeneo kama haya, kwa sababu ya maeneo kila mtu anaweza akatembea wakati wote. Kwa hiyo tumeona tufanye hivyo iwe sehemu moja ya kuonyesha kwamba tunasema corporate social responsibility kwa watu ambao wanahitaji, kama watu wengine wanavyoenda kwenye watoto yatima, wengine wanavyoenda kwenye vituo vingine vyenye kuhitaji msaada. Lakini sisi tukaamua kabisa, kwa sababu tunafanyia manispaa ya Bukoba, basi tutembee gereza la Bukoba na kuona wanawake na watoto ambao wako humo bila hatia. Nafikiri ni jambo jema.
Basi tunashukuru sana kwa kweli.
Asante sana.
Mbali. Na kimsingi inatupatia mahitaji ya msingi kwa watu wetu. Unajua kuna msingi mahitaji ya msingi ni pamoja na vitu ambavyo mlivyovileta hivi, kama ambavyo ulikuwa mmeshaorodhesha, na sisi tukasema hivi ndio tunavyovitaka zaidi. Lakini makundi ambayo yako hapa, kwa mfano kundi ambalo nyinyi mlilenga la kina mama ni vulnerable. Vulnerable kwa sababu hawa watu kuna watoto pia, mama zao na watoto ambao kimsingi hawapaswi kukaa gerezani. Kwa hiyo wanatakiwa kupewa huduma za msingi kabisa wakiwa uraiani. Sasa mtoto akiwa, mama akiwa huku, mtoto yuko akae na nani nje?
Yeah, kweli.
Hakuna mtu wa kumpokea, kumintegrate huko nje. Kwa hiyo misaada hii tunaitumia usefully na tunaitunza, ambayo tukiamini kwamba tutakuwa tunapata mahitaji yao kila siku mpaka itakapoisha. Na sio kwamba vitu hivi vinatumika kihasara. Tunavimanage vizuri zaidi, vinatumika kwa usefulness, lakini zaidi ya yote itapunguza huduma za ambazo deficit ya huduma ambazo tunazo.
Okay. Basi
Mama Mshama, labda kidogo.
Sawa kabisa. Asante sana watangazaji. Kwanza nayo shukrani mbele za Mungu na mbele zenu pia. Kusudi letu la Kagera Women Award ni kwamba unaona kabisa linagusa mwanamke. Kwa hiyo tukasema hata wanawake wenzetu walioko kule gerezani tushirikiane nao katika kuwapa pole au ongera kwa ushindi. Unajua kuwa gerezani haiondoi utu wa mtu. Kwa hiyo tumekuja ili kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wasikate tamaa, tunawatambua. Na zaidi ya yote ukiangalia Tanzania, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo hata kuwepo kwetu hapa kama wanawake tunamwakilisha rais wetu ya kwamba wanawake popote walipo wajue tunawapenda na tuendelea kuwaombea siku ifike watoke gerezani tuweze kuendeleza taifa letu na kazi iweze kuendelea.
Wakora.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka na kutustiri mpaka siku ya leo, na tunaushukuru sana kwa kutukumbuka kama ni sehemu ya jamii kwa kuja kuwaona wateja wetu. Tunawakaribisha sana na tunashukuru kwa misaada mliojitolea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza, awaongezee maradufu. Karibuni sana.
Jina lako mama?
Kwa jina naitwa Jailina Msuya, ni mkuu wa wingi ya wanawake gereza Bukoba.
Mungu akubariki.
Wengi.
Karibuni sana.
Wow.